Kitabu kidogo cha Qurani, huko anasoma Qurani, tunanywa kunywa kahawa, alafu ndumu liko kwenye ashtray. Babu Seif sijaona mtu aina hiyo.
Mm.
Kote huku nimekaa sijaona.
Mtu anayefanya
Yani huku kashika msahafu huku ana ndumu katika kwenye ashtray, anapiga chata, anasoma Qurani. Sijawahi kumuona mimi mtu kama huyo Babu Seif. Ana kikombe cha kahawa glasi.
ndio ushamuona na South Africa sasa.
Umeona huyo jamaa? Yaani anagonga kahawa, anapiga chata moja ya ndumu, anasoma Qurani yani.
Huko anasoma Qurani.
Yaani kanyamaza kimya na mimi nimenyamaza kimya. Kalia. Nikasema kweli huyu jamaa ananipa mimi advice huyu. Yeye mwenyewe ndo yuko hivi kweli. Nasema basi tumwachie Mungu. Da. Naambia alikula mindumu karibia mitatu.
Misokoto hiyo.
Mpaka ile kiza sasa kinataka kuingia kile, ndo mkewe anakuja na gari.
Mm.
Alipomwona tu mkewe kaja na watoto. Ndo anaambia Abdul, take that ganja putting away their back.
Kalipiga nyundo.
Kweli nikachukua ile ashtray na bangi mle, nikaipiga nyundo, nikaondoka navyo. Kenda nyuma ukafungua mlango, nikaenda nikatupa kwenye kishimo la jalala.
Mm.
Sasa angalia Babu Seif mtu alivyo. Ile ndumu kalizima
Mm. Mm.
lilikuwa kubwa, au sio bwana?
Mm.
Sasa badala pale tumeongea tumemaliza, kaja mkewe kampokea nini kila kitu, mkewe kaingia ndani, anambia Abdul, where you keep my da? Anambia nimeweka wapi bangi yangu Nikaenda tena kule kule, yani nikaenda nikamchukulia ndumu, tumekaa pale sasa, msahafu kisha rudishe kila kitu.
Wapi bangi yake? Mm.
Anambia Abdul, don't wonder to me, I'm a Muslim. Anaambia mimi usinishangae mimi Muislamu.
Mm. Kutokana vile mvuta bangi.
Anambia usishangae mimi Muislamu bwana.
Mm.
Anaambia basi Abdul, you mustn't revenge nothing. Usifanye chochote Abdul. How many years you are here in Cape Town?
Anakuza miaka 3 umeishi South Africa.
Cape Town. Nikamwambia Mr. Jalal, I got you 20. I think now I'm going 21. Anaambia Abdul, you know what I'm going to tell you? Do anything you're supposed to do. Go back home faster to see your parents and your family. You're going to waste the time here, and then it's going to bad happen, bad things here.
Mm.
And your family never see you again. Make any plan. Even tell Mr. Lee you want to go back home. Nikamwambia shukrani Mr. Jalal for to advise me. Nikamwambia Mr. Jalal, me I'm going back. Where are you going back? Naambia I'm going back Rylands. Anambia white Abdul, I'm going Rylands also. I got spices I'm going to buy there. Nikamsubiri kweli, God save. Ya, au tukaingia ndani ya gari Ford mpaka Rylands. Akaniacha huyo akaenda zake. Babu Seif hapo sasa ndo kichwa changu kinaifikiria meli sasa. Naona da, ngoja mimi nishtakie bahari hizi siku zilizobaki na hii hela nilokuwa nayo. Mimi nikakae zangu bandari.
Mm. Bandarini. Mm.
Manake naona sasa nimeshakuwa mchanganyo,
Changanyiko, mambo gongana
yani nimeshakuwa mchanganyo sasa huu. Utakuja kufanya matukio alafu yatakuja kuwa mabaya zaidi.
zaidi.
Unaweza kusema uje Bongo kukuta Bongo huku watu pia wakikuona wanakuwinda.
Nakuinda.
Unaona Babu Seif huyo.
Kwa hapo hapo, subiri kabla hujaendelea Ras Kajole, yule aliyemua Bunju uliniambia wiki iliyopita, uliniambia kwamba yuko Tanga na anafanya kazi gani sasa hivi?
Yupo Tanga. Anauza unga tu.
Anauza unga naye pia
Ya. Mimi nishakwenda mpaka kwao anapouza unga. Ukoo wa mtoto wa mzee mmoja anaitwa Mzee Nazi.
hiyo jamaa. Sasa wakati ulivyomuona wewe kufanya react yoyote, kwa sababu ulikuwa mshikaji wako ndo alimuua?
Mimi Babu Seif nilivyomuona, mimi nilimwangalia tu na akaniuzia na unga.
Mm. Mm.
Umeona Babu Seif?
Mm.
Lakini Babu Seif nilikuwa na okapi.
Mm.
Yaani nilikuwa nataka nimdidimize okapi mle mle ndani kwao, lakini nikajifikiria hapa nilipo town Ngamiani ile, alafu nikasema hapa nilipo ukweli huu nikimpa action humu ndani mimi nitateremka chini niondoke.
Bongo. Mm.
Nikasema umwache huyo. Babu Seif mimi siongei mengi, lakini sisi Waislamu jue, au sio eh?
Mm.
Si haku eh.
Alkisasu haqu.
Shaona Babu Seif haku eh.
Alkisasu haqu, almizanu haqu.
Basi da. Babu Sefu hapo sana nasema hii mimi sasa hivi nishtakie bahari. Nikifanya jambo jingine hapa nitakuja kukaa sana, alafu huku nikiangalia Babu Sefu na wale wakina Ngulego, huku nikiangalia kuna Warda, wote wananijaza akili yani.
Mm. Mm. Anakutazama, anakupampu yani
Yani una pampu kitu fulani ambacho yani kama kitakuja kuripuka itakuwa ni matatizo.
matatizo.
Jela nyundo ndefu au kutangulizana mbele ya haki. Ona Babu Sefu da.
Mm.
Basi mimi nikarudi zangu mpaka ndani alivyoniacha Mr. Jalali.
Mm.
Kaa nimetulia ndani kwangu navuta unga tu Babu Sefu. Kasema maisha haya mbona yamekwenda hivi? Lakini baadaye kichwa kaja kuniambiaje, hii imetokea kwake au sio eh? Je, kama ingetokea kwako ingekuwaje?
Mm. Ingekuwaje?
Yeye asinge survive? Ange survive, lakini wewe utakuwa umeshapotea.
Ungesurvive? Ushapotea
Basi kama yeye ameshakwenda, wacha mimi niweke ndani ya nafsi tu kumbukumbu.
moyo nafsi yako tu.
Ona Babu Sefu hiyo.
Mm.
Basi niko mle mle ndani. Kaamka siku ya pili ile Jumatatu, kenda zangu kazini na Mr. Lee. Nikawa sana naenda zangu na Mr. Lee kazi.
Kazini.
Lakini kwa gugu letu tena sitaki kabisa kwenda, kwa sababu nikienda tu kunanikumbusha mshikaji wangu. Nikienda tu maeneo yale namkumbuka ule kichaa wangu. Sasa nikaona huku nikienda huku kutakuwa kunanizidisha kumtia hasira huku.
Hasira.
Ikabidi mimi nitulie. Siku hiyo sasa nimekaa nikasema ngoja nikatembee Woodstock, nikamtembelee Kunjani. Kenda mpaka kule nikamkuta. Kunjani kuniona tu anaanza kulia kwa sababu alikuwa kalewa.
Mm.
Anambia Mani Kajole, wamemuua Bunju bwana. Wamemuua kichaa wako bwana. Lakini si kila siku tulikuwa tunamkataza Bunju, usiende kuwakaba ndugu zako wa Bongo, usiende kuwapokonya maunga yao.
Asikii.
Unaona Babu Sefu bwana.
Mm.
Da, kalia sana pale. Nikamwambia Kunjani, poa tu ndugu yangu, shatoka hii. Kama ni mimi au wewe hairudi tena na wala haigeuki tena hii.
Hairudi tena hiyo.
Tukasema sijui tutamfufua au nini.
Eh.
Umeona Babu Sefu bwana.
Eh.
Anambia sasa Mani Kajole itakuwaje? Nikamwambia bwana, mimi Kunjani sasa hivi ilobakia mimi hapa mimi nimeshakaa sana tu.
Mm. Mm.
Mpaka sasa hivi inakwenda 21 hii.
Miaka 21.
Sasa hapa mimi natafuta chuma chuma hapa mimi nijipakie bahari, nijue Mungu mwenyewe atasemaje huko mbele.
Nimshtakie bahari.
Sasa na kicha wangu mmoja sasa hivi yuko Tanga, sehemu moja inaitwa Andeni, anaitwa Mdalaga.
Mdalaga.
Huyo anaitwa pale Kepu bandarini walikuwa wanamuita Propera. Yaani walikuwa anapanda maboti kila siku Babu Sefu.
Propela. Mm.
Akija kazunguka Asia akitua tu siku mbili tatu kakanyaga jengine.
Kapanda tena.
Anazunguka nayo South America huko, akija analipanda tena.
Alikuwa na kismart yani.
Lakini sana kwa sio kismart, kismart nataka ukilipanda dude ukaachiwe nchi huko wishi.
Moja kwa moja.
Wanang'ang'aniwa tu mle ndani ya meli mpaka ikizungu, manake inakuwa ina ruti ile sasa. Inazunguka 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 alafu inarudi tena pale pale South Africa.
Pale pale. Mm.
Sasa inakuwa hawampi bichi.
Inamrudisha. Ah, okay.
Ushanaelewa Babu Sefu? Na ukipanda meli atakiwa upewe bichi kule inakozunguka, kapteni, chief officer, bwana sambaa juu utakwenda kujua mwenyewe huko unakokwenda.
Wakuachie. Utajua mwenyewe.
Sasa ikawa hiyo hapati hizo. Siku hiyo nikaamua nikateremka bichi kule. Jumatatu hiyo nikaona kazini pia mimi sendi, asubuhi asubuhi tu nikatoka nikaenda zangu bichi. Namkuta yeye Mdalaga. Vipi Mani Kajole, poa? Bwana yeye ndugu yako rafiki yangu, si unaona amemdedisha kwa lango. Nikamwambia da, usijali kicha wangu, maisha yasi tumepoteza wengi tu, akina Makuma Zani humo, au sio bwana, wakina Shaka Zulu, yani watu wengi, wakina Manila Gibraltar, yani watu wengi nani tumewapoteza, wengi tu tumewapoteza pale Kepu.
Mm. Gibraltar. Mm. Mm.
Kaambia usijali. Sasa unaniambia haya, nimeambia mimi nimekuja kutembelea wewe na nataka nipande boti hapa.
Mm.
Nataka kupanda boti mjomba? Siku zote hizo umekaa hutaki kupanda boti. Nikamwambia sasa hivi ndio imefikia wakati wangu mimi kupanda boti. Hizo siku zote mimi nilikuwa nawapa watu kampani tu wanapanda maboti, lakini mimi siendi, lakini sasa hivi ndio nataka niende.
Napanda boti mimi nilikuwa siendi yani.
Kaambia sasa sikiliza.
Uona mnara ule? Nikamwambia ambia twenzetu kule. Nikamwambia Mdalaga tukafanya nini mule? Akaniambia tunakwenda kununua shipping ya meli. Yaani zile ratiba za meli zinaoingia bandarini pale.
Mm.
Mzigo zinaobeba na bandari ya kwanza inayo kwenda.
Kwenda.
Yaani na route yote ya ile meli unaipata pale.
Mm. Kwenye shipping
Saa iloingia na saa itakayotoka na bandari mpaka itakapokwenda kote huko.
mpaka itapofika. Mm.
Nikamuuliza bei gani? Ananiambia unanunua randi 10 tu pale. Alafu utanunua kitambulisho cha kuingilia bandarini nacho randi 10.
Mande 10.
Unayo hela? Nikamwambia twenzetu Mdalaga, mimi nitanunua viwili vyako yako na ya kwangu mimi. Kwa hiyo tukaenda mpaka kule mwanangu. Kwa pale unapaoza ukikaa pale bandari ya Mahomu unaweza ukapaona karibu kwa macho, lakini mpaka uende terminal ya container terminal huko mwisho.
Mm.
Kenda kweli kule tukanunua vitambulisho vile, tukanunua vibali vya kuingilia bandarini.
Mm.
Mimi nikakaa na shipping yangu na yeye akawa na shipping yake, na yeye na kitambulisho chake na mimi na changu.
Chako.
Pale nikamwambia Mdalaga, hebu nitafutie tu overall. Ah, overall lipo hapa bwana, randi 5 tu mpe mtu. Kweli nikampa mshikaji overall randi 5, akanitia overall fresh.
Mm.
Vipi tena? Anambia nini? Mani Kadioli, hapa lazima utafute safety boots.
Mm. Mm.
Yaani zile mandula kama ya kuingilia bandarini huko.
Bandarini yale.
Nikampa tena mwingine randi 5 akaniletea ndula.
Mm.
Nikawa nimekamilika sababu sefu pale.
Mm.
Da! Huko mistari inakuwaje? Mimi huko sendi tena. Lakini sasa kule nyumbani kuna bastola zile zilizokuwa katika lile box lile, zile mbili yani.
Box ile.
Hizi bastola hizi niziache pale itakuwaje si? Basi naomba nilikaa kule doksi kama siku 4. Siku hiyo nikasema ngoja niende kule Guguletu. Kweli nikaenda Guguletu. Kwenda Guguletu amsalimia mama na nikamwamkia nini, aubonekani ukadiole ukolani? Nikamwambia nikona mama. Uko na ngapi man? Nikamwambia Woodstock. Ushala Woodstock? Nikamwambia ya. Usatani ukona ngapo. Usatani yuko na pa injini. Anaambia shetani yupo ndani hapo.
Mm.
Ah, shetani nani huyu mama? Ananiambia mama nambona lo satani pa injini. Ah, mbonile. Naingia na mkuta Ngulego na mshikaji wake wametinga nao vibaya.
Ngulego.
Ola majita moja wanainuka. Urasi ugabuye ubanqesha ngapa. Ananiuliza tumekuja hapa saa ngapi? Nikamwambia ngoko ngoko nibuye ngapa.
Saa ngapi?
Anikuboni chumia pale chini Babu Sefu. Yaani sijua hivi visadolini hivi kimetiwa maji kile kisadolini, yani wamekitapikia kinoma noma.
Mm. Mm.
Sio kula madonge. Sasa ikija overdose yale kila kilichokuwa tumboni kina kwa sababu umevuta kinoma noma.
Mm. Toka.
Tapika kile kisadolini wamekijaza mauchafu. Tini mani uko lani andikuboni hapa man. Naambia nikona man. Indoni ubuyu guguleto ngoko man. Ubunjwa ambile na wena uambile ngapa man. Irumu ishala yashala ageko mtu ngapa man. Anaambia kwa vile Bunju kaondoka na wewe hapa umeondoka, chumba kinakaa hakina mtu hichi.
Mondoka kimebaki wazi mtu.
Nikamwambia na wewe na ushale man, ni mtu wena. Anambia mimi niangena tu time niambile man. Nikamwambia Ngulego iza hapa panze man. Nikamwambia njoo nje hapa. Akatoka pale uani.
Mm.
Nikamwambia utini uko lani? Nikamwambia ebonile lo iplastiki. Anambia ni ibonile. Igadeni lo. Indoni umbonise lo igadeni. Nikamwambia ivule lo igadeni ngapanze. Sasa naenda huko anatinga katia mkono. Kuna kamba nimeziweka special kutoa, gabu kimetoka kile kibao, weka kando kuangalia hivi ndani anakuta mioto miwili. Naambia uko ndani? Zozindo zonge mani ngabuya ngapa mani andiasi pa iko na imoto man. Anambia siku zote naja hapa lakini mimi sijui pale kama kuna bunduki.
Lakini sijui kama kuna moto.
Anambia mfwetu man. Wewe uambile ngapi? Mimi naambila idoxi man. Hey,